Ule ukweli nawaambieni nyinyi, imbeni Kalonzo. Kalonzo ni yule wa 1985 mpaka saizi kisima ya maji kwa ilikuwa na jimbo ya 10,000, hakuchimbia mtu hata mmoja. Hakuwahi kuajiri. Ameenda Amerika juzi, hakuna Wakamba wanamfuata huko wenye amepeleka huko. Amekuja polepole kama mchawi, kama mwizi yako hapa hivi, hatujui kama alikuja. Wakati wenzake wamepeleka watu ng'ambo, wameenda ng'ambo, wamewakoni, wamerudi na pesa, yeye ameenda amekuja kijimizimi. Amekuja hapa Mheshimiwa Spika. Halafu unatuambia ati ni yeye ndio rais wa Kenya. Mheshimiwa Spika, mimi nataka mtu asimame hapa ni challenge. Aniambie Kalonzo amefanya nini tangu 1995 akiwa mbunge, akiwa makamu wa rais, amekuja alijenga jela. Mheshimiwa Spika, haina haja information waje ni Mheshimiwa Spika, si nipate information ni hata si Mkamba jamani jimulete.
Information ni kwamba Kalonzo amefanya kazi nyingi. Alikuwa na Kibaki, wakatengeneza Kenya wakiwa na Kibaki. Ni vile tu mzee mmoja tu mwenye hekima aliniambia Wakisii wote ni wendazimu. Ukitaka ujue kaa nao. Pole sana.
Mheshimiwa Spika, mimi ni Mkisii na hiyo siwezi kumjibu kwa sababu amekuja sasa akiwa amevuta bangi. Ndio anaona kama so Mheshimiwa Spika, asante. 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 Wakati tu challenge tuongee mtu na mambo ambayo amefanya ili ndiye kuwa rais wa Kenya. Unakombea the sitting na unakombea mwenye anakuja. Mheshimiwa Spika, mimi ninakombea fanya. Ukiniambia ati walipokuwa na Kibaki, kwani wakati huo Kalonzo alikuwa ni rais? Akili ya Kibaki alikuja akaenda kwa parliament akakatisha ushuru, pikipiki zikaingia hapa. Si Kalonzo amekuwa mbunge, wakati alikuwa mbunge kuna kitu alifanya mpaka wakati Kibaki amekuja kufika. Angetuonyesha kwanza akiwa huko. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nasikitika kwamba niko opposition, lakini opposition ambayo niko ya Kalonzo, ati mtaniambia Kalonzo, mkiniambia Kalonzo afadhali nitafute huyu senator wa Busia anaitwaje? Okiya Omtatah, afadhali ako na akili kidogo kushinda Kalonzo.
Order, honorable member. Next summary.
Mheshimiwa, kwa hivyo nikimalizia hii ni Senate, wacha mtu achambuliwe, wacha ukali kwa sababu ni Mkamba. Wakamba wengine ni kama wamerogwa na Kalonzo, wala kutoka Kitui wataki Kalonzo aongelewe. Ni kama kuna kitu walikorogewa wakakunywa, Kalonzo akiongelewa kidawa wanaruka tu. Unaruka nini? Wacha tuchambue Kalonzo, akiwa ndio rais mzuri tutamchagua. Lakini mimi sioni uzuri huko kwa Kalonzo. Ni ile tu wanataka tu kumung'oa Ruto sababu ya hasira, watuletee mzigo mwingine ambaye
Asante. Asante sana, asante sana Bwana Ondara.